Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shurufil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'di. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea kuelimishana elimu mbalimbali katika somo letu la at-tafsir al-ahlam, somo la tafsiri za ndoto. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama kawaida ajalie tafsiri hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika kizazi hichi cha umma Muhammad, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo nitakutafsiria ndoto kwa mtu ambaye anaota ndoto kwamba anasoma Suratu Taghabun. Suratu Taghabun, ukiota ndoto kama unasoma sura hii, tafsiri yake ni hii nitakayokupa. Anasema waman raa kaannahu yaqra Suratu Taghabun istaqama ala alhuda, mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratu Taghabun, basi istaqama ala alhuda, mtu huyo atakuwa na msimamo kufuata uongofu. Mtu atakapoota ndoto kwamba anasoma Suratu Taghabun, maana yake mtu huyo atakuwa na msimamo wa kufuata dini ya haki, atakuwa na msimamo wa kufuata uongofu. Uongofu hapa ni dini ya Kiislamu. Inna dina inda Allahi huwa alislam, hakika dini iliyokuwa kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Kiislamu. Waman yabtaghi ghaira alislam dinan, na mtu yote atakayefuata dini isiyokuwa ya Uislamu ya Kiislamu, basi falan yuqbala minhu, huyo mtu huyo dini yake haitokubaliwa. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na akhira atakuwa ni mtu mwenye kupata hasara. Kwa hiyo ukiota ndoto kwamba unasoma Suratu Taghabun, basi maana yake kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia istiqama ala alhuda, utakuwa na msimamo katika uongofu, utakuwa na msimamo katika dini yako, utakuwa ni mtu mwenye kufuata haki na ukaacha batil. Tumwombe Allah tujalie kheri, tuwe na misimamo katika dini, misimamo iliyokuwa mizuri, tusiombishwe na watu ambao si Waislamu. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi inshallah, na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.